Sasa huyu umemtoa wapi?
Because your head is not working well.
Ni mimi uliza huyu mali amemtoa, mimi nimemtoa wapi?
Umemtoa wapi?
Your head is not working well.
Mtoto wake, mama yake yuko.
You are out of your mind.
Mtoto wake yako, mama yake yako. I wish hata ningezaliwa kwingine sio karibu na wewe.
My bad.
So you're
Sababu singejua.
You guys have issues.
I regret leaving my son with you and your brother.
Well, I
Duju yangu anakuja hapa sahi. Na akikuja hapa walai, akisema kenye ni ukweli, kenye tunasikiza hapa, ujue I remain with my stand that nitajiua, nikuue, tumalizane na hii mambo. Sawa? Tuko sawa hapo? Anko anakuja.
Kijana nakuonea huruma sana. Nakuonea huruma sana sababu msimamo ni ule ule.
Dad, nakuona wewe ni muongo sana dad.
Msimamo ni ule ule. Hakuna mtu atanikuja kunitenganisha wewe na mtoto wako unless wewe mwenyewe ujitupe.
Dad, naona wewe umekuwa muongo sana.
Hiyo ndio msimamo wangu.
Wacha tu anko akuje aseme ukweli. Kila kitu yenye anasema iko ukweli.
Akuje, akuje atanipata. Akuje atanipata.
Wewe dad, unajua umefanya kama huyu ni mama yangu itakuwa nimelala na mama yangu na itakuwa tabu kubwa sana.
Sasa hiyo ni shida yako na huyo mama wako, mimi sijui, ambaye simjui huyo.
Very wrong. That's very wrong. Very bad. Hmm? That's very bad.
kuna Oh yeah, come in. Come in kindly.
Hi, what is everyone?
Yes, anko kuja umwambie ukweli. Kuja. Nataka sasa useme kitu na acha anko akuje aseme kila kitu kenye alikuwa anasema ni ukweli.
Thank God you are here.
Anko kuja.
Welcome, welcome. Have a seat.
Brother. Good, good, good.
Huu unajua vizuri, si ndio? Lakini huu mjui.
Why is everyone so gloomy? May I have a seat?
Can you have a seat, please? We need clarification from you.
Oh yeah.
Yes, please. Come have a seat.
Am I said, let me have this side.
Okay.
I don't trust myself.
We want you to be in the center of everything.
You know, when it heats up, I just do. Anyway, clarity. What about it?
Nataka useme kila kitu yenye ulisema kwa hoteli. Ah, tuko hoteli, kwa airport.
So
Airport.
Yeah.
Mzae, do you know this one?
Huyu namjua kama ndugu wangu, lakini kwa wakati huu si ndugu wangu ambaye namwamini.
Mm-hmm. Mm.
Sababu mambo nasikia ni ya uongo tupu, na anaingilia mji wangu na anataka kuharibu mji wangu.
Mm. Mm. Mm.
Wawezaje kuwa na ndugu ambaye anaingilia kati yako na mtoto wako?
Mm.
Huyo si ndugu sasa.
So ni ndugu yako toka nitoke.
Of course.
Mm-hmm.
Otherwise simwamini mimi.
Mm.
Sababu nataka kuharibu relationship yangu na mtoto wangu ambaye namuamini.
Mm. Mm.
Hiyo ingine anaingiza hapo katikati ama nayosikia mimi siyajui. Na nikwambie, mji wangu wachane naye. Kama unataka kitu kutoka kwake, nenda na njia yako, lakini kati yangu na mtoto wako uachane naye. Ile kitu naona kama inakusumbua ni wivu, sababu naona relationship yangu na mtoto inaanza kuinuka. I'm telling you, please, koma.
Talk.
Koma.
So, from what I'm getting, umekataa kuthibitisha kama ni ukweli ama uongo yale ambayo niliwaelezea kule airport, sio?
Was I there?
Umesema
Sema ukweli dad.
Was I there?
mimi kitu haukuwa, ndio maana nataka nikwambie what I said.
Then nawezaje kuamini kitu ambaye sikuwa?
So iko hivi, mimi nilivyomwona, nimekuwa nikisikia hadithi ya hawa wawili japo sijaimuona. Ikafika siku ambayo sasa walikuwa wapatane, na mimi kama wajua, amekuwa kijana yetu sote wawili, na jinsi unavyomtakia mema ndio jinsi namtakia mema. Akaniambia vipi, leo si twende.
Unamtakia mama na bado unaharibu relationship yangu na yeye.
Lakini mzee, nikuulize, ni nini unaachaje kijana yako anashiriki, anakuwa na uhusiano na mamake mzazi? Hivi leo unataka kukataa kama huyu si mke wako wa zamani?
Wa nani? Si wangu. Na mahali walipatana na huyu mimi sijui. Hata wewe mahali ulipata bibi yako hakuna mtu mlienda na yeye.
Omondi bwana, don't joke. Ai, eh.
Kwa hivyo waache kuingilia matoto.
Are you don't behave like a stupid person.
So wanaongea uongo dad, si ni ukweli sasa?
Of course, of course.
Wanaongea ukweli, si ndio?
Wanaongea uongo.
Wanaongea ukweli, kila mtu anasema ni wewe.
Uongo.
Ngoja, ngoja.
Ni ukweli.
Wanaongea.
Kijana, tulia.
Wivu ndio inasumbua yeye.
Ndugu yangu tulia. Mbona mimi nitoke kule ninatoka niache shughuli zangu nikuje kudanganya mbele ya watu hivi?
Wewe ndio unajua kwa nini unafanya hivyo.
Na itanifaidi nini kama
Ama pengine maybe umelipwa, I don't know.
Hivi juu nimelipwa na nani, inifaidi nini? Mi nimekueleza wewe hapo ulipo.
We
Just be honest to yourself, not to me or to any of this. Can you deny before God and man that this is not the biological son of your ex?
no. Mama yake yako. Usimjui mimi. Wewe pengine ndio unamjua.
Na mbona wote wanasema ni wewe ni mamangu? Mbona wote wanasema?
Why are you refusing? Why are you refusing?
Nakwambia, unakuambia nakuuliza utawasikiza ama utanisikiza mimi?
The uncle is saying the truth. Why are you refusing?
Okay, well, guys, guys,
Huyo hata kama ni ndugu yangu, ujue ako na familia yake na mimi niko na familia yangu. Okay?
guys, wacha niwaambie ukweli.
Na hataki wewe uwe better tomorrow.
Ndugu
Kwa hivyo sasa kaingilia hapo katikati.
yangu, wacha nikwambie ukweli. Kijana tumemlea sisi sote mpaka hadi wa leo tulikuwa tunamtakia wema sisi wote. Kwa sasa nashuku wewe ni babake halisi kweli wewe?
Mimi ni baba ya huyu.
Wewe ni babako halisi huyu?
Mzae.
Kama huyu anayesema kama ni bibi yake anathibitisha washaionana, wanajuana. Uliona waliingia wakaulizana majina ama sikuwa wakiingia, kuliendaje? Mimi kitu niliambiwa kabisa,
Uliambiwa na nani?
venye niliambiwa hadithi zao wawili imekuwa ikiendelea, wajua tena mahusiano siku zimesonga sana, sikujua.
Hadithi ambayo hukujua ilianza wapi.
Lakini sasa mwisho wake ndio hii tamati imefika. Mbona kabisa huyu mkeo akakuachia mtoto akiwa miezi 6, akaenda US, alishinda green card. Green card ambayo sisi na wewe tulikaa tukijadili ule muda ambao kijana alikuwa mdogo, akaenda.
Mkajadili na nani?
Na wewe huyu hapa.
Wewe wacha mambo, kama uliwekwa kitu kwa mfuko, mimi sikuwekwa.
Where I don't know what's wrong with you, old man.
Unasikia?
What's wrong with you?
Mahali mlisikizana mimi sijui. Me I know.
Okay, guys, I need to get something. What do you stand to gain kwa relationship ya hawa wawili? Because man, let me wrap my head around, mbona unaacha mtoto wako awe na mahusiano na mamake mzazi?
Mtoto si kiatu ati unaweka kwa mfuko kwa mguu yako, unamwacha anaenda, anajitafutia. Hata mimi sikutafutiwa, mama yake sikutafutiwa na mtu, kwa hivyo siwezi kutafutia yeye.
So ametafuta mama yake.
Ametafuta yeye mwenyewe na njia zake.
Okay. Okay.
Alitafuta na namba ya simu ilitoka wapi?
So that is why you refused me to be in contact with my son?
I don't know.
Because of that?
Okay,
I don't, mimi simjui, mimi simjui.
Because you wanted to gain? Because you wanted to gain? It doesn't make sense.
Mimi simjui.
let me get one thing clear.
It doesn't make sense.
Umesema alijitafutia peke yake. Please make me understand how the connection was made.
Yeye ndiye alijitafutia mke. Yeye ndiye alijitafutia mnini.
Dad umeanza kuniruka, si ndio?
Lakini
Ulisema nani alikupatia namba?
Yeye hapa. Na ameanza kuniruka.
wewe mimi sikukupatia, pengine ulipata na njia zako.
Dad, surely.
Mama yako yuko.
Everybody is against you. The numbers are
Okay.
Mama yako yuko.
higher.
Huyu mahali mlitoana mimi sijui.
Kijana yangu. Kijana.
Now, you're saying, I don't know.
Mimi nilikwambia yale ambayo nilikuambia.
I don't understand you.
Mpaka wa leo unaweza elewa kati yangu na babako nani anasema kweli.
I don't understand you.
Maana wewe mwenyewe ulisema ni babako mzazi alikupatia ile namba ya huyo. Sasa babako ndio huyo amekuruka. Hivi unashindwa kuona ukweli kweli sasa hivi?
Nikwambia utakorogwa na utakorogwa.
Utakorogwa kabisa, manake anayekukoroga ndio huyo.
Are you serious? Are you serious, Omondi, what you're saying?
Of course, of course.
Are you serious?
Omondi bwana, Omondi bwana, you know,
Of course.
Yeah?
be
Of course,
Is your
serious, like
of course.
mind becoming old also?
Waachana na muji wangu, uko na wako bwana, pana haribu muji wangu.
Is your mind becoming old? Is your mind also old? Is becoming old?
Of course I'm very sober.
sober.
So you're refusing me to know my son?
Of course.
Oh, just listen.
Kwenda tafuta mtoto wako mahali yako.
Sober. Listen, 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 listen.
Okay.
Wangu ni naye.
Okay.
Yeah.
So, at the moment, do you know what you're doing?
I know what I'm going to do. I have money. I'm going to take you to court. That is what I'm going to do.
Yeah.
You're denying your son.
I'm going to take you to the court. That's all.
You are denying your son, seated right next to you, the privileges of enjoying motherly love. Something that you enjoy till old age.
My mama yake.
You and I know so well.
The father, the mother is there. Not her,
We ain't talking
Ooh,
but the mother is there.
about foster.
that is a stepmother,
All right, guys, this
The mother is there.
not a mother.
thing.
That the mother is there.
That is a stepmother.
And please, tafadhali usiwe na wivu na mji wangu.
Let's do this. Sina wivu. Mimi nimekubali kutolewa makosa.
Which mother? Stepmother.
Wewe inaonekana umelipwa.
A stepmother. Listen, listen to me. Listen to me.
Inaonekana umelipwa.
A stepmother will remain a stepmother.
Unaonekana umelipwa.
Sawa, tufanye hivi.
Na utaikula na itaisha. But the fact remains, the blood is there.
Okay, sasa kwa mimi nimekubali kurekebika. You guys remember what I told you at the airport. Should it happen that he is not your son, I will withdraw my statement and let you go as it is.
Mambo ya airport usiniambie, mimi sikuwa.
But for now, can we use science to prove this? Can we do a DNA test?
We'll do a DNA.
No problem, no problem.
Let's go to the court. Yes, that is what we are going to do.
No problem. The son is mine.
Because you're trying to fool yourself. You're fooling yourself.
Unajaribu kuninyang'anya mtoto ati ukinitolea macho.
Yes, you are trying to fool yourself.
No way. No way, utatafuta mwingine sio mimi.
You are going to, the court will decide, not you.
I will remain Otieno.
No, the court will decide.
Okay, Mr. Omondi, let me, wacha nikwambie, wewe ni brother yangu. For crying out loud, you accepting a DNA test and with the same breath of mouth, denying him the rights to enjoy maternal care and affection from the biological mom, you're putting yourself in a position where you're going to conflict with the law.
You hide. Very bad. It's very bad.
Okay? I need you to understand what you are agreeing to. And that may just carry very serious consequences.
Yes. Yes, of course.
By law, incest is illegal because
Yeah, very true.
Yes.
you are now seeing your son going to bed with his biological mom, and you're here defending it for whichever gain, I don't know. And you're accusing me of what?
Yeah, of course.
Again, being paid. And I will let
You came here at an intruder.
I'm so shocked.
me make something clear.
I'm so shocked.
We are going to do a DNA test. And if it turns out positive, as per my allegations, which I am 100% sure it will turn out positive, I will sue you for character defamation. You have been my brother for so long, but up until this point, I stand my ground. Whatever we share could go down the drain, but my truth
Of course, of course, of course. I better be without you. I better be without you and remain with my son.
Na si useme ukweli basi tuache kupitia hizi mambo zote.
risk losing them all. Hey, sema ukweli, si ndio huyu?
Why are you denying? Why are you denying?
I better be, you better be away.
Why are you denying? You deny until when?
Sababu wewe unaniletea mambo mengi, unaenda kuniletea huyu na huyu, ndio uharibu.
Huyu na huyu, huyu na huyu ni nani?
Sasa huyu umemtoa wapi?
Because your head is not working well.
Ni mimi, uliza huyu mali amemtoa, mimi nimemtoa wapi?
Umemtoa wapi?
Your head is not working well.
Mtoto wake, mama yake yuko, mtoto wake yako, mama yake yako.
You are out of your mind.
Sasa wewe unakuja tu kusema mambo ambayo haieleweki,
What is mama yake? Mama yake. What is mama yake?
sababu unataka maybe mahali kwako kumeharibika na kwangu kuharibike.
Mama yake all the time. What is mama yake? Mama yake.
Ni wapi huko kwangu kumeharibika?
What is mama yake?
Mimi nakuuliza wewe, wajua.
How comes you are coming in?
Nonsense.
Why should I not? This is a serious case of...
No, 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 no. You are not speaking the truth. So now you
So what's the truth?
So who's speaking the truth now?
better be away. You better be away. And the truth,
Away from what?
You're just
the truth of the matter is, he is my biological son.
Which I agree with.
And mama yake ako.
shocked.
Okay, wait, wait.
Get the fact.
Mama, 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 mama.
Mimi,
How do I know?
What is mama ya
listen.
How do I know?
all this time?
Mimi sikatai.
How?
This is your biological son.
Hey, no way.
Did I tell you that at the airport?
No way.
I told you this is your biological mom.
Mambo ya airport usiniambie, mimi sikuwa.
You are not there. And I told you this is your biological mom.
Who cares?
But I remember a point yenye ulisema like mama yenyu, si ndio? Like mother-in-law alikuwa anakatanga huyu, si ndio? Ama something like that.
Yes, yes, yes.
Then akasema like ni kama huyu mtoto si wa huyu baba.
Yes. Uh-huh. So, as I was saying, subsequent to her departure to the US, of course mtoto akizaliwa unapeleka nao wazazi wakaweze
Okay.
I wish.
kubariki, si ndio? Mimi na wewe na huyu na huyu wakiwa tukaenda
Hakuna mahali tuliketi na wewe.
I wish I knew. I swear.
Hakuna mahali tulikaa na wewe.
na mama ya madhe akasema vitu alisema kurudi huku.
Sababu hata mama alikuwa anasema niwe nikiwa very careful when talking to you.
I regret very much leaving my son with you behind.
Sababu wewe ni mtu ambaye anaweza haribu nyumba ya mtu.
With your brother. I regret.
Oh, so that's all you've been saying behind my back?
I wish hata ningezaliwa kwingine sio karibu na wewe.
So you are
Sababu singejua.
You guys have issues.
I regret leaving my son with you and your brother.
Well, I just realized they've been issues.
Because I didn't know you were going to do this.
I didn't know.
I didn't expect this from you, Omondi, for the people.
So wewe ukatafute maneno ya njia ingine.
I don't like it at all. I don't care.
Okay.
But the fact remains,
Ngoja.
I don't care.
he is my son.
Madam, straight up. In a sober state of mind, without and under no influence, do you deny mbele ya mtoto wako ati huyu si mama yake?
Yes.
Do you accept to go undergo a DNA test verified by a court of law?
No problem.
And in the event that the results come out positive, what are you going to?
I am talking from the top of the top of my heart and the bottom and top of the heart.
Yeah, whichever part of your heart.
He is the son.
Yes. In the event,
Are you prepared for the court? Are you prepared?
No problem. No problem.
Okay. Thank you.
No problem.
Yes.
Even if at any point, I'm ready to stand with my son.
Ochieng,
Okay. Let's do it.
Ochieng, Ochieng, listen to me.
Let's do it. No problem.
While we were the two of us at the airport, I told you there's something I know that has been going on between the two of you. And you told me not to talk about it. At this rate, I think I'm just going to let the cat out of the bag. So I think you people better take your time, call yourself to a very small meeting, quick and brief, and come up with the truth, because this has to be done right now.
Who's coming up with the truth? It's the dad, not I don't know what's going on.
Okay, Mr. Dad, whoever you are, please speak the truth to your son or
Not we.
Yes.
Him.
convince him that your position is the
No,
Not we.
truth.
no, no.
Him.
I'm not going in.
He's the one who's going to make this case to become easier for him.
I'm not going to make any other than what I've said.
Wait,
Instead of going to the court, just tell the truth.
Msimamo wangu ni ule ule.
No, yeah.
Msimamo wangu ni ule ule.
No, tell the truth. Why do you want to go? I want us to go to the court.
Msimamo wangu ni ule ule.
We go where, for what?
Huyu ni mtoto wangu, mama yake yako. Where are you coming in?
wait,
I don't know.
You are not in your senses yourself.
Angie, huyu ni nani?
Huyu. Si amesema ni babake John.
Is he the same?
Then nikuulize, umetoka kwa mama mmoja, baba mmoja ama you and
You know,
Huyu ni mama, huyu, mnajua baba yangu alikuwa polygamy. Mama yangu ndio alikuwa mkubwa, mama yake ndio mdogo.
Okay.
Kwa hivyo vile aliona nyumba yangu inaanza kuamuka, ndio naingilia kati, ndio na mimi at least nirudi nyuma kidogo.
nyumba gani iliamka kwanza?
So the fact of the matter is hanitakii mazuri.
To what benefit?
So inamaanisha ni issue ya wivu ndio inafanya brother yako akuje
To what?
Exactly.
kukuharibia
That's the point.
No, me, I know what he wants.
That is the point.
Listen, listen.
That is the point.
This old man here, I've been sending dollars to him.
That's the point.
So he has built a big house. He's living comfortably with the second wife that he married. That is why he's refusing me to know about my son, because he doesn't want me to handle that house. That house is mine.
And just a question, how exactly did you know all this?
It's not yours.
You're just a few hours old around here.
I used to send money to him, and he told me that he used to give dad, and they are building a house. That is what I know.
So ulikuwa unamsaidia ukijua wewe ni daughter in law mahali. Si ndio?
No, I used to help so that my son can have a house to live in. Now he's living there with the second wife.
So now you call this one your son, but make me understand where the transition came, because where's the change of heart?
I used to send him money. I'm saying him.
Because you were so much into baby, baby, baby.
Yes, I'm
Now
Uh-huh.
also
Uh-huh.
he's your son.
wondering.
Where is the baby coming from?
Where, and you nyamaza.
Just keep
Na
Sasa
quiet.
unanionyesha kidole, unajua wewe ni mdogo wangu.
Just keep quiet.
Hey, you guys, hey.
wait,
Unajua wewe ni mdogo wangu. Hutaki kunifanya hivyo.
fix your house first and then.
Just talk the truth that tumalizane hii kitu tuende.
Yes, the truth.
Hutaki kunionyesha kidole.
Are we going to
Mambo
Kuna point
sleep here?
ya kidole naingililia wapi
sijaelewa.
Sasa mara ni mama, mara ni baby.
hapa?
Kuna point sijaelewa.
Eh?
Please tell us.
Yeah.
No, I'm not calling baby.
How comes?
I'm calling him. I used
How
Hey.
to send him money.
comes? Is the baby, is the mama?
That is what I'm saying, him. Now it's him because he told me, he told me
Yeah, they'll explain that
You as judge, what can you say about this?
he's my son. That is why I'm calling him now.
There's
Ay, this is too
Because,
some lies here.
much.
There's something that I don't understand well.
Ah, this.
Juu huyu anasema alikuwa anamtumia pesa kama mtoto wake ndiye ajengewe. Then tukikuja hapo alikuwa anamuita baby baby.
Mm-hmm.
So kuna
Baby, baby naingilia wapi? Yeah, there's the kind of a contradiction.
no, I used to send him money. I have not said he's my dad. I have not specified. For now, I'm calling him. I used to send him money.
as your lover.
No, yes.
It's your lover.
And I'm so used to give money
Yes.
Oh my.
to the father, to build the house.
And then ukafika kwa ground vitu ni different.
That's where they are living with the second wife. That is why he's denying me.
So you came for your you came to seek your baby, your baby, but not your son.
To me, for me to know my son.
Mr. Man, behold, your lover. Please have fun.
You guys.
Oh my. This is even very sick.
All right, guys.
Okay.
Listen. Now I'm going to ask us to let common sense reign. Because what we are doing right now is your word against mine. Even in a court of law, it's called opinionated evidence. So we are going to do a scientific evidence.
Mm-hmm.
You have accepted to undergo a verified DNA test by a court of law, right? And you know the consequences of what you're getting into.
Yes.
I pity you for real.
Because you may be driven up by ego or whatever you don't know, but you may just find it a tricky ending. So I beseech you, kindly,
That's it.
think twice.
Don't try to cheat me so that I go the wrong line.
Okay, let me not...
I always start with my two legs.
I hope to God that I'm cheating you.
Yes.
I hope that, but I fear I'm telling you the truth. And you know, at the back of your mind, akatuacha na mtoto alikuwa miezi 6. Aka you unajua kabisa mpaka tu sasa unaruka.
Why?
Najua mtoto wangu na mama yake.
Why? Why? Why do you do that?
Wengine I don't, wengine siwajui. Wewe pengine ndio unamjua.
Why should you do that?
Wewe ndio unamjua. Mimi simjui.
That's not right.
Now that humjui and anasema amekuwa akituma pesa and you've been jobless, how did you manage to build that house anyway?
Hiyo ni juu yao. That is between both of them.
Okay, I'm just trying to think.
Mara ni mama, mara ni baby. What is the truth of the matter?
Yeah, that one gets us all. That one gets us all confused. I'm just here thinking, where were you getting the money to build that house?
Eh? Kwa nini unataka kujitupa kwa moto?
If
Kwa mambo ambayo hujui.
You don't care as long as you are living well with that you call your wife mama yake.
Eh? Kwa nini unataka kujitupa kwa moto?
That you call mama yake, mama yake.
Mara anamuita mama, mara anamuita bibi.
You don't care.
Kwa nini unataka kujitupa hapo?
hiyo watasort wao wenyewe. Mi hata mi nimeulizwa swali, but she has clarified.
And why? Why are you being there?
Mimi, my only problem was I went with my nephew to a nephew or whatever to the airport to receive his love.
The thing is, accept. Hii mambo imekulet down kabisa.
You know, no, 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 no.
Sababu mara ni mama, mara ni baby.
I can't believe this. I can't believe this.
You are in there. Where are you now?
I can't believe this.
Mother, baby, I couldn't care less.
Ah, that's too much.
Okay?
Bwana, unaonekana umedungwa kitu.
Mother, baby. Hey. Yeah, umenidunga. And
Umedungwa.
Now, what you are going to do?
I'm seriously mad at you.
No, let's just make a
Umedungwa.
I'm seriously mad at you.
decision. Let's finish this thing in the court.
Nimekuonea huruma haki.
That's all.
And because you are now the bone of contention, who do you trust?
Nimekuonea huruma.
Do you trust your dad? Do you trust me? Do you trust your mom stroke lover?
I don't trust anybody until the evidence comes here.
Or do you trust the DNA?
Evidence ikikuja hapa tutaamini kila kitu.
This one is the one who should tell you, tell the truth.
But let's do a DNA. That makes it easier.
Yeah, of course.
Your lover stroke mom is here, maybe with some dollars dripping like water from a faulty tap.
Of course. Yes. Yeah, that's what we're going to do. I'm ready for, I'm prepared.
Make sure you have some extra dollars for the DNA test because we need that.
I'm prepared for that. Yes, I'm prepared. Oh, I have
And you,
Pesa inamsumbua, ako nazo.
dollars. Don't worry.
Wacha atumie.
Don't worry. I'll use my dollars.
your day of reckoning has come.
Yeah.
And you know what?
If there's anything you ever did behind scenes that is not in line with the call of a parent,
Yeah. Mm-hmm.
it's time to reckon.
Listen, my son now is going to 30 years. According to how I'm counting my years. I'm telling you.
Are you talking of my son or your son?
He is my son. We are going to prove it.
Me, I'm talking of my son, not your son.
He is my son. He is my son because you are refusing it. I'm telling you, you are going to face it. I'm telling you, because I'm going to take him with me.
I'm talking of my son. But